Leo ndio ile siku ambayo wanasimba na Watanzania walisubiria kwa hamu kwelikweli. Miezi ilipita, tukahesabu wiki, sasa imebakia masaa machache. Simba Sports Club katika historia mpya African Football League leo Benjamin William Mkapa.
Yes, of course ni siku kubwa kwa wanasimba, ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo kila mwanasimba anataka kuwa sehemu. Ndio maana kuna hadi ndugu zangu wametoka Kigoma wamekuja hapa, ni viongozi wa matawi, baba zangu Mogera hapa katoka Kigoma, tawi la Simba wilaya ya Kibondo kaja kwa ajili ya mchezo huu. Wameacha shughuli zao, wameacha biashara zao, kazi zao, wameacha familia zao kwa ajili ya kuja kuitizama Simba na kuwa sehemu ya mchezo huu. Ni jambo la faraja kuona wana Simba nchi nzima na duniani kote wanaungana kwa ajili ya timu yao. Kuna watu wametoka Marekani, kuna watu wametoka Brussels nimewapokea, kuna wengine wametoka Oman wapo hapa, kuna wengine wametoka Belgium utawaona hapa. Yes, wamekuja kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama taifa, lakini kama Simba ndio kubwa wa Simba. Tunapowaambia watu Simba ni kubwa, wanatuelewa. Na leo tumeprove Afrika duniani kwamba sisi ni timu kubwa. Kuwakalisha benchi moja la ufundi au benchi moja la jukwaa pale jukwaa kuu, rais wa FIFA manake Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF kwa wakati mmoja, sio shughuli ndogo. Hakuna klabu inaweza kufanya hivyo, unaelewa? Wanakuja kwa matukio muhimu, lakini leo unaona wamekuja kwa ajili ya Simba. Unaona ni ufunguzi mkubwa African Football League kwa mara ya kwanza. Wao ni watu wengi sana duniani kote watazamia kutazama huu mchezo. Kama nchi tunanufaika pakubwa kiuchumi, kisiasa, kimaendeleo, kwenye engo ya mpira, kiutalii. Nchi yetu inakwenda kufunguka. Watu wanafanya biashara leo hapa, chakula kinalika, vinywaji vinalika hapa. Nyinyi waandishi wa habari mnapata media coverage leo. Leo mnapiga hela waandishi wa habari kwa sababu ya Simba. Hizi content mnauza kwa ajili ya Simba, unaelewa? Kwa hiyo Simba ni platform kubwa ambayo kila mtu atakiwa ajivunie nayo. Uwepo wa kuja kwa tunataka mbili, uwepo tunataka mbili, uwepo wa kuja kwa African Football League umefungua mengi, unaendelea vizuri na mengi ya kujivunia dhidi ya timu hii ambayo ni timu kongwe na timu pendo hapa barani Afrika. Kwa hiyo binafsi ni mchezo ambao kila mmoja wetu anatamani kuwa sehemu ya mchezo huu. Kwa hiyo tunashukuru nchi na serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuweka ulinzi hapa Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba sisi wana Tanzania tunalindwa na mali zetu na mpira tunaotazama katika comfortability zone ambayo sio ya kubuguziwa. Unaona leo usalama umejaa hapa, usalama wa taifa umejaa hapa, jeshi la polisi wako hapa, makomando wa nchi wako hapa kuwalinda wana Simba na timu yao, kuhakikisha kwamba tunatoka salama katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukiwa vifua mbele, tunakuja kuhakikisha nchi hapa. Kwa hiyo binafsi niwapongeze serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini TFF, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Dr. Damas Ndumbaro mzee wetu huyu, lakini pia kupitia Mwinjuma Hamisi. Mwinjuma Hamisi hapa naibu wa waziri amekuwa sehemu ya hamasa kuelekea mchezo huu. Nimpe maua jamaa yangu, rafiki yangu huyu, tumwambie naye pia ameonyesha uzalendo, lakini pia ameonyesha usimba wake, maana ni mnyama kweli kweli, ni mnyama alialia yule. Kwa hiyo binafsi pia tumshukuru Gerson Msigwa, katibu mkuu, pamoja na itikadi alionayo, lakini amekuwa ni sehemu ya hamasa ya mchezo wetu. Kwa hiyo binafsi shukuru serikali na kila mmoja, lakini tuwashukuru na Simba ambayo wameacha kila kitu na kununua tiketi siku moja kabla ya mchezo zimeandikwa sold out, unaelewa? Yes, wa Simba wametoka mbali, wamenunua tiketi kwa ajili ya kuiona Simba yao na kuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo binafsi tunaweza kusubiria hapa ni kuiona Simba yetu ikiandika historia kubwa. Leo tunataka tufunge goli nyingi ambazo hatutajutia kwenye mchezo wa pili pale mjini Cairo tarehe 24 kwamba I say tungelijua tungefunga mbili, tungelijua tungefunga tatu. Tunataka tumalize mchezo hapa hapa nyumbani. Tukishafunga hapa ndio tumaliza biashara. Kule tunakwenda kumalizia ratiba na hatimaye kurudi hapa. Tupo nusu finali ya CAF Champions League ya African Football League.
Dokta, ukiangalia umezungumza mengi. Ukiangalia mchezo wenyewe kati ya Simba na Al Ahly. Al Ahly ukiangalia wamekuja kwenye mchezo wa Simba, wamekuja Tanzania kwa kujiamini mno. Tumeona walivyoshuka airport. Wengi kwamba wameingia na vyakula vyao, wameingia na pepa yao. Tumeona jana katika mazoezi ambayo walifanya katika uwanja wa Mkapa, waonekana watu ambao hawana wasiwasi, hawana pressure, wanaamini mchezo wa leo wanakuja kupata matokeo. Mechi dhidi ya Al Ahly ya mnyama. Vipi ukitazama Al Ahly kwa vile ambavyo unawaona?
Yes, Al Ahly ni timu nzuri, sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ina weledi mkubwa na soka la Afrika. Ni mabingwa mara 11 barani Afrika kwa CAF Champions League, ni mabingwa watetezi msimu uliopita CAF Champions League, wamecheza Club World Cup zaidi ya mara 4. Yes, ni timu ambayo wao wanaita ni Club of Century, maana yake wana historia kubwa kwenye soka la Afrika, ni majanti hao. Kikosi chao ni thamani ya bilioni 81. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza hii.
Ni timu ambayo kila mmoja kwa wakati wake, yes, amekuwa na ubora kwa nyakati zake. Kwa hiyo ni timu ya historia. Ukiingia umheshimu National Ahly unakuwa wewe somo la mchezo. Ukiingia ukasema National Ahly ni kibonde, wewe hujui mpira. National Ahly unapaswa kuheshimiwa. Ndio maana hata Mwalimu Robertinho amesema pamoja na kwamba timu bora barani Afrika tunawaheshimu, lakini sisi kama Simba tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo mzuri, mchezo huu, na hatimaye tuandike rekodi ya kuwatoa hawa majanti wa Afrika kwa mashindano haya na sisi kwenda kuna hatua inayofuata. Kwa hiyo kikubwa watu watarajie mchezo mzuri leo hapa saa 12 na maajabu ambayo Simba itayafanya dhidi ya hawa majanti wakubwa barani Afrika.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Simba, pengine una chochote ambacho unaweza kumshauri kocha Robertinho au benchi la ufundi katika kikosi ambacho unakiamini leo kikipata nafasi ya kuanza basi mna uwezo wa kupata matokeo katika mchezo huu wa leo?
Yes, mimi na cha kwanza kumshauri Robertinho, kwanza discipline code. Mchezo wa mpira wa miguu unahitaji nidhamu ya hali ya juu, hasa unapokutana na opponent mkali, opponent ambaye ana uwezo mkubwa kama National Ahly. Discipline, namna gani ambavyo unaweza kumheshimu mpinzani wako kwa dakika zote 90, kujilinda kwa wakati, man to man marking, then unakuwa na critical marking, weledi mkubwa kwa kuclear makosa, yes, lakini pia kuna kutumia nafasi ambazo unazipata, zile nafasi za mbele kwenye eneo la ushambuliaji, yes, ukizipata zitumie vyema, kwa sababu ili baadaye usije ukatoka nje, zile nafasi ningezipata ningefunga, yani singekuwa nge, unaelewa? Kwa binafsi ndio hicho ambacho nakizungumzia mimi kwamba namna ya kuzitumia nafasi katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Mwalimu Robertinho akijikita hapo, lakini pia kuzuia kwa wakati. Timu inapaswa leo izuie wote na ishambulie wote kwa pamoja. Tushambulie kwa pamoja, tuzuie kwa pamoja, ili tusiwape watu kazi za ziada, kwamba kila mmoja atimize majukumu yake kwa wakati. Namba 2, majukumu yako ni yapi? Namba 3, 4, 5, defensive washambuliaji na mawingi na majukumu yao watambue kwa weledi mkubwa, ili tuweze kuondoka matokeo makubwa katika mchezo huu mkubwa ambao sisi tukishinda binafsi, watu kama hawa kina braza wangu hapa Mogea ambaye ametoka mbali Kigoma kilomita zaidi ya 1700, anaondoka na faraja, wao nimetoka Kigoma nimekuja kuiangalia Simba na nimeondoka na matokeo. Ana feel proud na unamrahisishia safari inakuwa fupi, badala ya kuwa safari ndefu inakuwa fupi kwa sababu ya kile ambacho amekiachieve ambacho alikuja kukitazama huku. Yes.
Kutoka Kigoma, bro, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa, mambo yanakoje?
Safari yako mpaka Benjamin William Mkapa kuitazama Simba ikiandika historia, lakini pia Tanzania ikiandika historia, michuano mipya na mikubwa kabisa kuzinduliwa katika dimba la Mkapa. Safari kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, dimba la Mkapa. Kipi ambacho unakiona kwa Simba hii na kwenye mchezo wa leo?
Kitu ninachokiona kwa Simba hii, kwanza ni Simba bora. Simba hii ninayoiona mimi ni Simba bora. Na ninachokiona kwenye mchezo wa leo ni ushindi. Hakuna kingine ninachokiona. Kwamba hamasa ni kubwa kuanzia nilikotoka mimi. Nimetoka wilaya ya Kibondo, tawi la Simba Kibondo, maarufu kwa jina la Wekundu wa Moyosi. Mimi ni katibu wa tawi. Kuanzia pale nilipotoka mimi, hamasa ni kubwa sana. Na hata nikiangalia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, watu wamechanganyikiwa na mechi hii. Watu wanafikiria sana, wanalitazama pambano hili kama vile fainali ya kombe la dunia. Na ndivyo ilivyo kote nilikopita mikoani, mikoa niliyopita, wilaya nilizopita mpaka nafika Dar es Salaam. Nimekuta hapa hamasa ni kubwa zaidi. Kila mwana Simba na kila mpenda mpira, kila mwana Simba na kila mpenda mpira analiangalia pambano hili kama kitu kikubwa sana katika nchi. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tunachokitegemea na tunachoamini tunakuja kuchukua leo ni ushindi.
Leo ni ushindi. Dokta, tumalizie.